Marehemu mke wangu. Jamani, marehemu mke wangu. Mke wangu baba, mke wangu jamani, mke wangu. Nyamaza basi, nyamaza. Mbona biashara mimi mwenyewe niliofiwa sina uchungu. Unaona biashara kama ndio uliofiwa. Kelele basi. Nilijua wewe umekufa.
Wewe vipi?
Kweli nilijua wewe umekufa na baba yangu amekufa hivyo.
Wewe mbona unapenda kuchulia?
Sasa mimi natoka na huko na una kijiji ko. Sasa sijui kuna nini, nikajua labda wewe mke wangu ndio ushaondoka duniani kama umekufa, kwa nini hujanipigia simu kama unakufa? Haya, kulikoni?
Wewe usijizime data. Mama yako mkule, baba yako kaja kuleta vifurushi vyake hapa. Kapenda ua, kapenda na boga, kaleta mpaka familia hapa. Kwa hiyo jiandae.
Kuna mafuriko huko alipotokea, kuna mafuriko.
Kwani nani kwa wafukuze
Acha umbea, sio familia yako hii.
familia yangu?
Sasa mimi nasemaje? Hii nyumba hii sio nyumba ya wageni, hichi sio kituo ya kusema labda kuna misaada huko alipotoka na warudi huko huko. Mimi nalia nilijua kuna mkango hapa umekufa, kumbe ndio kijiji kizima kiko hapa. Hii sijajenga kituo cha kusema labda kuna matatizo yao. Hii ni nyumba yangu ya kuishi mimi na wewe.
Kwani mimi ndio mmewaleta?
Naenda kuongeza, nikirudi kitachowakuta na nitakayemkuta hapa, basi watajua wenyewe. Mimi sina lawama. Kipenda boga sijui upenda na ua wake.
Nendeni msolo huko huko, mnakuja kufanya nini vijiji vya vafai?
Naenda kuongeza na nikirudi balaa litakalotokea hapo tusilaumiane. Wamekuwa kama wakimbizi, wamekuja na vitu kabisa wamehamia. Nakwambia nikirudi na huko atanikoma.
Mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Haya. Kulikoni tena?
Sasa maana kaa siku 7 babako siku 7 tu anaondoka.
Yaani acha kusema wewe. Nimeshachoka. Yaani hizo hela unazotoa naona kama vile nazitoa mimi. Si wa kupika ugali kilo 3.5.
Kwa sababu tunaumia ni sisi mke wangu. Sisi tutakuwa mafukara, tutakuwa mafukara kabisa kuja chini.
Unajua nimechoka. Yaani hela zake zote za migodini kaenda kula na wanawake zake, sasa hivi hajakutana kwenye nyumba za kwezi.
Sasa mimi nasemaje? Huu dawa yake ndogo tu. Sio umesikia mke wangu?
Ehe.
Tunachukua maji unatia katika ndoo, unachukua upupu. Unajua upupu ule?
Ha? Mume wangu.
Ule upupu upo kama esi. Jinsi ulivyo upupu upo kama esi. Yule atahama tu yule. Lazima ame.
Natumaini hiyo mada inuhusu mimi eh?
Hata hapa na baba mkwe. Mipango na matumizi, budget tu hapa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo sasa mke wangu, kama nilivyokuambia, cha msingi kwamba zile kuni wewe zitumie vizuri. Sababu kama unavyojua hii mvua ya masika. Mvua ya masika hainaga dogo. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Akili kumkichwa.
Sawa.
Irene, leo nashukuru sana kwa kuwa umekuja kunipa kampani.
Usijali, nimeona nimeboeka boeka tu nyumbani nikaamua nije huku nikupe kampani.
Asante, nashukuru.
Hapa ndio ofisini kwako.
Hapa ndo ofisini kwangu.
Hongera pazuri. Wewe au baba ndio amefungua?
Mimi nawezaje kufanya vitu kama hivi?
Unaweza mbona?
Labda kwa wasomi kama nyinyi ndio mnaweza mkafungua hii kitu kikubwa kama hichi. Kubwa.
Hapana bwana. Hapana. Sawa, hongera, umejitahidi sana.
Sawa. Hapa ndo ofisini kwangu, lakini kwa sasa hivi napitia changamoto moja ya msosi. Unajua mwanzo nilikuwa nakula nyumbani na wakati mwingine huwa wananiletea chakula hapa hapa ofisini. Lakini sasa hivi sili nyumbani kwa sababu auntie aliniambia kwamba inabidi nijinunulie huko huko chakula. Maana kikitoka nyumbani muda mwingine kinakuwa kimepoa, muda mwingine kutoa kule kuja huku ni mbali, kwa hiyo wameona tu warahisishe kihivyo.
Pole sana.
Haya, asante.
Sawa, mazingira nimeyapenda, ni mazuri sana.
Wanangu, nimewaita hapa, mama yenu ana hamu ya pilau. Tena hilo pilau hilo ndio ina nyama nyingi ili apate kufaidi mama yenu.
Na juisi ya matunda mume wangu.
Ehe, unaona mama yenu eh? Tena sio juisi tu, ikiwezekana ndizi, maparachichi. Nadhani mmenielewa.
Baba.
Baba nini? Ushaanza. We mama yako ndio mwenye hamu. Inabidi hamu yake nani tekelezwe. Mbona wewe kipindi kile unachodai, oh mimi baba nataka mananasi na kuletea. Nataka embe na kuletea. Kipindi kingine yani mvua kubwa unalilia skrimu na nakuletea. Sasa kitu gani sasa? Vipi? Mume wako ana mashetani au? Tulieni, tulieni. Tulieni. Njoni taratibu sasa. Njoni taratibu. Kama kuna kitu muongee. Sio mnakuja kwa hasira.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Kuna shida?
Munatesa sana kiti, eh? Munanyanyasa sana kiti nyinyi, eh? Munaonea kiti sana, eh? Munafanya kama hii kobe yenu, munafanya kama kobe yenu, si ndio?
Hapana.
Sasa nasema, kiti inasema, kiti inasema, funga furushi, nenda zako. Funga furushi, nenda zako. Acha kiti na kobe yake. Ipo mzeni, ipo mzeni, mzeni.
Zeni.
Acha kobe, acha kobe, acha kiti na kobe yake, acha nyumba yake, wewe nenda na furushi yako. Ipo mzeni. Fanya hivyo. Alafu kila siku inasema mnapenda sana vitu vizuri, mnapenda sana nyinyi vitu vizuri, mwataka pilau, mwataka pilau, mwataka chipsi kuku, mwataka. Mnajua kiti jinsi inavyopata tabu, mnajua jinsi inavyohangaika kiti inakwenda mzeni mzeni, alafu nyinyi kila siku mnapenda vitu vizuri vizuri. Basi fanya mzeni, toka toka katika kobe ya kiti, sawa sawa.
Haya, sawa.
Bila kufanya hivyo basi kiti tapeleka shikundu juu. Nyote wawili peleka chikundu juu. Hakuna laumiana baadaye. Tupo mzani?
Sawa.
Haya, kiti na safiri eh? Kiti na safiri eh?
Kipenzi,
Niambie.
alo, cha kwanza nikusifie sana kwa mambo uliyoyafanya, sababu sijategemea kama nitakuta nyumba umeikarabati hivi, japokuwa haijafikia vile, lakini hapa palipofikia pia umejitahidi sana. Hongera kwa kweli.
Unajua nini? Mimi ni mwanamke ambaye ninajielewa. Wewe ulizani kwamba ukiwa unatuma hela mimi nenda kununua vijora nijaze kabati.
Nafikiria na naangalia kuna kesho.
Kwa hapa tulipofikia, mimi naona tufuate taratibu tuoane.
We. Ila unajua nini baby?
Ndio.
Natamani tukishafunga ndoa uniache na ujauzito.
Amna. Yaani safari hii tunaoana. Nikienda nikirudi, awamu ijayo ndo tunafikiria sana masuala ya ujauzito na kupata mtoto.
Sawa kama umepanga hivyo, la sijatamani iwe hivyo.
Fanya iwe hivyo, nakuomba lakini usinune, sawa?
Sasa ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia. Nakupenda sana.
We vipi? Mbona ingia ndani kwetu bila hodi?
Tangu utoto tunacheza, mchanga tuchanganyia. Sikuwaza kama moyo, siku moja utakuja niumiza. Unavocheka, unavyopita, akili inaniruka. Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya familia naona kama ivunja, lakini moyo bado unataka kukuita wewe wangu. Hata kama ni kosa, wewe ndio chaguo langu. Hapa imbe kwa sauti ya juu na yenye hisia. Oh, oh. Oh, binamu, mbona unanitesa? Macho yako yananichanganya, moyo unanicheza. Najua sisi ni